Kwenye hii wiki ya Azaki kulikuwa kuna mambo mbalimbali, ikiwemo kulikuwa kuna mikutano na mijadala tofauti tofauti ambayo ilijizatiti kwenye kauli mbiu inayoongelea Tanzania ya viwanda, watu, sera na utekelezaji. Na katika kuchanganua mada hii au kauli mbiu hii tuliangalia vitu mbalimbali ikiwemo ushirikishwaji wa sera wa wananchi kuzifahamu sera ya viwanda ikoje, nini fursa kwao na namna gani wanaweza wakashiriki moja kwa moja katika ufikiwa kwenye kauli mbiu hiyo ya Tanzania ya viwanda.
Taifa letu litakuwa industrial and industrialized nation. Taifa lililotoka kwenye misingi ile ya chini kabisa, mmejenga uwezo wa elimu na uwezo wa ujuzi, science and technology, maarifa.
Majadiliano kwa kweli yalienda vizuri. Mimi kwa kweli naona tumefanikisha malengo zaidi ya nilivyotarajia. Tumepata fursa ya kukutana na wadau mbalimbali, maafisa wa serikalini, tumebadilishana mawazo, tumewapa uzoefu, tumewapa ushauri na wametupa ushauri. Kwa hiyo wote hapa nafikiri tumetoka tumenufaika kwa yale ambayo tumeweza kujadiliana nao.
Mada kuu ambayo nimeambiwa niizungumze kwa lugha ya Kiingereza inazungumzia jinsi ya kubuild partnership between CSOs na government.
Kulikuwa kuna mada mbalimbali ambazo zimejikita kwenye kauli mbiu ya Tanzania ya viwanda, watu, sera na utekelezaji. Kwa hiyo kulikuwa kuna mkutano mkubwa ambao tulikuwa tunaangalia sera. Kwenye hili eneo, kamati ya bunge inayoshughulika kwenye masuala ya utawala na uandaaji wa sheria walishiriki kujadiliana kuona namna gani fursa za Azaki katika uratibu au uundwaji wa sheria. Pia tuliangalia ujumuishi. Je, sera hii utekelezaji huu, je, ni jumuishi kwa upande wa wakina mama, watu wenye ulemavu na vijana? Na kwenye hii tulikuwa na mkurugenzi wa ajira ambaye anaitwa ndugu Ali Msaki, ambaye aliangalia namna gani fursa zilizoko kwa vijana kwenye swala zima la mafunzo, stadi za maisha, ajira. Lakini pamoja na hayo pia tulikuwa na msajili wa asasi za kiraia ambaye sasa hivi ni kaimu Bwana Baraka, ambaye pia alikuja kuonyesha namna gani sasa hivi mifumo iliyoko ya kuhakiki asasi na namna gani asasi za kiraia zinaweza kufanya kazi vizuri zaidi na pili pia lakini zinavyoweza kuwajibika na kuhakikisha kwamba wanaingia kwenye mifumo iliyo rasmi.
I think it has been a very diverse conference. It has given an opportunity for different stakeholders in the private sector, the communities and civil society to really interact in a more strategic level, giving out of opinions, thoughts on the extractive sector. I think the extractive sector is quite huge in the region. East Africa now, Kenya, Uganda, Tanzania, we are all talking about mineral revenues, extracting resources, and what the resources could potentially do for our communities, our citizens.
Tumepata fursa ya kupata maazimio ya jinsi ya kuboresha ushirikiano wetu na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na wao pia wameweza kuelewa zaidi kazi zetu. Kwa hiyo tunachoweza kusema ni kwamba tunatarajia huko mbeleni ushirikiano wetu utakuwa mzuri zaidi.